Kufaulu na kufeli kwa matangazo mengi imekuwa ni swali ambalo limekuwa limekosa majibu kwa wakati mrefu sana, kwamba kuna vitu gani vya kuzingatia ili tangazo lako liweze kufanya vizuri, kwa sababu ukienda huku utakutana na stori za hivi, ukienda huku utakutana na stori kwamba kuna setup maalum za kufanya kwenye account, lakini pia ukienda kwa mwingine atakwambia boosting ni mbaya, ukienda kwa mwingine atakwambia tumia adsmanager. Ha? Kipi ambacho ni cha kweli? Vitu gani vya kuzingatia ili tangazo lako liweze kufanya vizuri? Kwenye hii video nitakuelezea vitu 7 ambavyo vinapatikana kwenye tangazo lolote ambalo limefanya vizuri. Kwa hiyo hakikisha una note sehemu hivi vitu 7 ili uweze kuvizingatia mara nyingine utakapokuwa unatengeneza matangazo yako katika hii mitandao ya Instagram pamoja na Facebook. Kitu cha kwanza, hakikisha una lengo la tangazo. Hakikisha una lengo maalum linalokufanya wewe ufanye hilo tangazo. Kwenye hii mitandao ya Instagram pamoja na Facebook kuna aina nyingi sana za matangazo na sio kila aina inafaa kwa kila tangazo. Kuna almost aina 6 za matangazo ambayo yanatumika ama yanafanyika katika hii mitandao ya Instagram pamoja na Facebook. Kuna watu wanaingia kufanya matangazo ili waweze kuuza bidhaa zao. Kuna watu wanafanya matangazo ili waweze kuongeza engagement kwenye akaunti zao, lakini kuna watu wanafanya matangazo ili kutangaza application zao, na kuna watu wanafanya matangazo ili ku create awareness ya brand yao, na wapo wanaofanya matangazo vile vile kwa ajili ya kupeleka watu katika website zao. Kwa hiyo hizi ni aina za matangazo ambazo ni tofauti, ndio maana ni lazima ujue una lengo gani, unataka kuuza, unataka kufanyaje, na kwa kutambua lengo utakuwa na uwezo wa kuchagua aina sahihi ya matangazo ambayo utayafanya ili uweze kufikia hayo malengo ambayo unayatangaza. Lakini pia kitu cha pili ni kuhusiana na bajeti. Hakikisha una bajeti ambayo inasapoti kufikia hayo malengo ambayo unataka kuyafikia. Na bahati nzuri swala la bajeti ni swala ambalo nimelizungumzia katika video ambayo nimezungumzia siri 3 ambazo zinabeba mafanikio ya tangazo lolote. Kwa hiyo unaweza ukaitafuta hiyo video uitazame vizuri namna ambavyo bajeti ina impact kwenye tangazo lako lolote. Na kiufupi ni kwamba bajeti ndiyo itaamua ufikie watu kiasi gani, na bajeti ndiyo itaamua tangazo lako liweze kufanya vizuri kiasi gani. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kuweza kuzingatia bajeti nzuri ya matangazo. Katika kiwango cha labda kiasi gani kinafaa kwenye matangazo, bajeti gani nzuri, angalau kwa siku moja uwe na bajeti ya $5 kuweza kufanyia matangazo. Hiyo ni kiwango cha chini kabisa, uwe na $5 za kuspendi kila siku, ndipo utakuwa na uhakika wa kupata matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri, na angalau tangazo likae kuanzia siku 4 5 kuelekea mbele kule, inakuwa ni vizuri zaidi. Unakuwa unarahisisha kitu kinaitwa Meta Ads process. Hiki ni kitu ambacho kuna video nimezungumza, unaweza ukaitafuta na uisikilize vizuri, utazame vizuri kuhusiana na namna ambavyo Meta Ads inafanya kazi ili uweze kugundua namna sahihi ya kuweza kuplan budget. Kitu cha tatu ambacho kinabeba tangazo lolote ambalo limefanikiwa ni specific audience targeting, yaani kuwa na wateja wako maalum ambao unawalenga. Usiweke tangazo la kutaka kumuuzia kila mtu. Nenda na tangazo specific kabisa ambalo mtu akiliona anajua yes, hili ni special kwa ajili yangu. Kwa hiyo hakikisha unakuwa specific. Na vipi unakuwa specific? Inaweza ikawa ni una target watu wa location husika. Kwa mfano labda nitauza Dar es Salaam peke yake. Kwa hiyo hapa inabidi tangazo kweli lijionyeshe ni la watu wa Dar es Salaam peke yao. Hii itakuwezesha kuweza kuandaa mazingira rafiki, lakini pia mazingira mazuri ya wewe kuuza kitu ambacho unakiuza. Na jambo la nne la kuzingatia katika tangazo lolote ambalo linataka kufanikiwa au tangazo lililofanikiwa ni ads creative, yani ubora wa picha pamoja na video, lakini pia ushawishi wa hivyo vitu. Ads creative nazungumzia picha na video ambazo anazitumia kwenye matangazo yako. Kwa hiyo hakikisha zina vitu ambavyo vinamvutia mtu kuweza kutazama, ina vitu vya kuweza kumshawishi mtu, ndiyo inaweza kuwa na urahisi wa kukuwezesha tangazo lako likafanya vizuri, kwa sababu tangazo kama lina grab attention, hii ina maana kwamba hata kama mtu alikuwa anapita pita zake, akifika kwenye tangazo lako itabidi atulie kwanza. Hapo umechukua attention yake. Lakini pia weka vitu vya kumshawishi, Picha au video iwe na vitu ambavyo vitamshawishi atake kujua zaidi, na akitaka kujua zaidi ndipo atakapokuja kwenye destination yetu, sehemu ambayo tumeplani. Akiona tangazo aje wapi? Akija hapo piga, kwa sababu itakuwa umeshamfikisha sehemu ambayo ulikuwa unataka. Kwa hiyo ukiwa na ads creative nzuri zitakuwezesha wewe kuweza kufanya biashara ambayo itakuwa ni rahisi zaidi katika hii mitandao ya Instagram pamoja na Facebook. Kitu kingine, hakikisha tangazo lako umelitengeneza kwenye Ads Manager. Achana na kuboost, achana na mbinu nyingine za kufanya matangazo. Hakikisha tangazo lako umelitengeneza kupitia Facebook Ads Manager. Nimezungumzia sana kuhusiana na Facebook Ads Manager. Unaweza ukatafuta video ambayo inazungumza kwa kina zaidi kuhusiana na Facebook Ads Manager na ukaweza kujifunza kiundani Facebook Ads Manager ni nini na inafanyaje kazi. Na bahati nzuri pia kuna kozi ambayo huwa naitoa namna ya kutumia hii Facebook Ads Manager kiundani ili iweze kuletea matokeo mazuri. Kwa hiyo unaweza ukaangalia namna ambavyo unani contact na nikakufundisha namna sahihi ya kuweza kutumia Facebook Ads Manager ili kufanya matangazo yako ambayo yatakuwa ni bora zaidi. Kitu cha sita pia ambacho kinapatikana kwenye tangazo lolote ambalo lina matokeo mazuri ni marketing strategy ambayo ni nzuri. Mipango yako ya namna ya kutafuta masoko na kuuza ipoje? Hichi kitu kitakubeba sana, kwa sababu kitu ambacho utakifanya kwenye Facebook na Instagram ni kama asilimia 20 tu ya kufanikisha mchakato wako wa kuweza kuuza. Hii ina maana kwamba namna ambavyo umeplani marketing yako ndiyo itaamua namna unafanya pricing, namna ambavyo umetarget watu na namna ambavyo ulikuwa umeandaa mchakato rahisi wa namna ya kuuza hiyo bidhaa, ndiyo kitu ambacho kitakuwezesha wewe kuweza kupata wateja na kuwauzia kwa urahisi kabisa. Yani kwa namna rahisi ni kwamba utakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufanya biashara kiurahisi na hivyo kukupelekea kupata matokeo ambayo ni mazuri, matokeo ambayo yanakufurahisha pia na yanakutia moyo uweze kuendelea kufanya biashara yako katika hii mitandao ya Instagram pamoja na Facebook. Kitu cha saba na cha mwisho ambacho kitakufanya wewe uweze kufanikiwa zaidi katika matangazo yako ya Facebook pamoja na Instagram, hakikisha una kipimo cha mafanikio. Hakikisha umeplan hivyo vitu kwamba nikiuza kwa wateja wawili nitakuwa nimefikia mafanikio yangu, nikifikisha followers wangapi nitakuwa nimefikisha malengo yangu. Kwa hiyo ukiwa na vipimo vya kupima maendeleo ya matangazo yako ni rahisi zaidi kuweza kugundua kwamba unafanya vizuri ama unazingua, na ukijua unazingua unaangalia namna sahihi ya kuweza kufanya maboresho ili usiendelee kuteseka na kitu ambacho kinakutesa. Kwa hiyo hivi ni vitu saba ambavyo ukivizingatia kwenye tangazo lako hakuna kitu kingine utalalamikia zaidi ya kupata hao wateja ambao wataenda kufanya biashara yako kuwa ya nguvu zaidi. Zingatia hivi ambavyo nimekutajia hapo na utakuwa na nafasi nzuri ya kufanya vizuri. Endelea kushare, endelea kulike, endelea pia kusubscribe katika chaneli hii hapa.